Watu wangu, Kanyari machozi, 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 mtu wangu. We, imagine ile kuhangaika Kanyari alihangaika akituambia kuwa atajenga nyumba ya 90 million ndo watoto wake awatoe kwa Tash waache kuishi na stepfather, aende akae na wao. And even after kufanya hiyo yote, ile malipo alilipwa ama ile zawadi alilipwa ni watoto kukataa kwenda kuishi kwa ile 90 million mansion. Imagine. Sasa watu wanasema huyu mtoto wake Sky akikosa kuangaliwa atapotelea, cause ile anaendanga kwa babake, ile wakati tunamwonanga akienda kwa babake, it's either anaenda akanunuliwa kitu ama afanyiwe shopping. Anaendanga kwa babake kupewa tu pesa ama kutreatiwa, hiyo tu. Kama si hiyo huwezi muona kwa baba yake. So wanasema huyu Tash pia kwa hii kitu ako ndani, cause mbona watoto baba yao amejenga nyumba na alikuwa amesema kuwa akijenga nyumba atachukua watoto, na bado watoto wamekataa kurudi na anawa entertain, anawacha wakae pale. So watu wanasema kuwa pia huyu Tash kuna venye kuna vitu anapea watoto, na kama sikuwapea kuna vile alishawa brainwash already. Hatukatai. Mimi nilisema kuwa Tash hatuwezi muona mtu mbaya cause he was there for these kids ile wakati walikuwa wana go through a lot, eh? Ile wakati walikuwa in pain, ile wakati walikuwa yani na huzuni, Wakimourn mama yao, alikuwa there for them mpaka sahii at least wakapata change. Lakini sasa huyu Tash anakaa ni kama ndio anakoroga watoto. Mnakumbuka that time watu walikuwa na push sana, ilikuwa tu sijui ni weeks after Betty amerest ama ilikuwa month after Betty amerest. Hiyo time watu walikuwa wanasema Kanyari achukue watoto wake aende na akae na wao ama wapelekee relatives wa Betty Bayo. But later on mliona Sky akikuja na akaposta video akisema kuwa even when their mother was alive walikuwa wanaishi na Tash ambayo wanamuitanga daddy, na mama yao akuwa like Tash hakuwahi madharau yoyote ama kuwatesa, and hawezi toka tu hivyo wakaishi na baba ambaye ni Kanyari. Umesikia? Sijui kama umeget that point. So hiyo ni kumaanisha walikataa indirect. Ni vile tu hawakuwa wanataka kusema hatuwezi ishi na baba, but walipitia tu hivi kujificha ficha hivi. But for sure kitu ya ukweli ni kuwa hao watoto hawapendi kuishi na Kanyari. Na mimi niliwaambia kwa my previous video that huu Kanyari ni kama ni mkali, ikiingia ni upande wa malezi, like kulea watoto, anakaa ni mstrict, and that's why watoto hawataki kukaa pale kwa sababu obvious wanajua wakienda pale kuna vitu baba yao ataentertain, and hivyo ndo hao watoto watapotelea, hivyo ndo watoto watapata tabia ambazo in future zitakuja kuwaletea tu shida. Na Tash anapaswa pia aongeleshwe. Pia yeye akikuwa mkali watoto watatoka, but ni kama anawaambia ndio msiende msiende, that's why wako pale, unaona. So mambo ni mingi, watu hawajui hata kitu chenye kinaendelea. Mliona Sky ameenda ameshoot video, watu anasema ni pesa, yeye anapendanga tu pesa. After ameshoot amepost video kwa YouTube, anajua italeta pesa and all that, ametulia. Hataki kujua baba yao anafeel aje. Like ukiona Kanyari akikuja kuongea, na unajua mi niliwaambia, unaona watu wenye wanasuffer huwa sometimes unapata mtu amesuffer, ana go through maybe ako na depression and all that, hawaendangi kulia mbele ya watu. Ni watu tu wanaongeanga kama Kanyari vile anaendanga mbele ya church, anaongea kitu mnacheka, mnadhani ako sawa, but this man maybe anapita, ana go through a lot, maybe ana go through a lot, cause mi hujiulizanga hii time yenye nashindanga sometimes mnaonanga kuja kwa mtandao na kusema Mungu angemchukua amwache Betty akae na watoto, anakuanga akifikiria nini? Niambieni tu. Ni nini nakuanga ina go through his mind? Ni vile tu anakaa hivi anafikiria, watoto walikuwa wanaishi vizuri, watoto mama yao akiwa pale hakuna kitu ingeenda vibaya, but sasa ule ni baba, ule baba, watoto si damu yake. So Kuna ile pinch ukiwa mzazi una feeling. So hata kitu ifanyikia watoto, huu Tash ata feel ile like the pinch, the real pinch ya mzazi mwenye amezaa mtoto na akamlea na akamsomesha, hata ifeel. Unaona? That's why mnaonanga Kanyari all the time tu ako na stress about watoto wake. But sasa watoto ni kama pia, na sitaki kusema ati watoto, cause hapa ni Sky ndio mkubwa, na Sky ile njia atatengeneza ndio Dani atapita. Sky akionyesha Dani tukae ngumu, Dani atakaa ngumu. Sky akionyesha Dani tuheshimu baba, tuheshimu daddy, hivyo ndo watafanya. Unaona? So Sky hapa ndio mkubwa na ndio ako na akili na anajua kila kitu chenye anafanya. Mbona alikataa na mbona babake aende pale aseme ati alijenga nyumba watoto wamekataa kukaa? Maybe aliwakalisha chini wakajaribu kumwambia watakaa pale bila Tash. Labda maybe wanataka waende wakakae pale na Tash. Na you remember Kanyari alikuwa amesema watoto wake yeye akisha nini atawachukua, atawatafutia house help, watakaa pale, ama ule shosho yao akikuja watakaa pale, ama sister mmoja wa Betty Bayo akae na wao relative. Yani hiyo ndio ilikuwa mpango wa Kanyari, but unaona hii yote imeharibika, hii yote imesambaratika, watoto wamekuwa kichwa ngumu, sijui ni brainwash ama ni nini. Unajua sisi tuko huku nje hatuwezi jua ni kitu gani ina happeningi pale ndani. Kwa zile maneno ule mtoto alitamka ile wakati alikuwa anaongelesha huyu babake, huyu daddy, huyu Tash. Ile wakati alikuwa anamwambia, "Hey, daddy, uko na pink lips. Mbona unajipakanga vitu za wanawake na wewe ni mwanaume, naenda kufurahisha nani?" Hizo ni maneno za mtoto kuambia baba. Ah ah. Hata kama ni jokes, ah ah. Hiyo joke ilikuwa tu imezidi. Hata kama mnasemanga, oh, unajua niko kuwa free, ah ah. Hiyo free imekuwa too much. Na remember hapo nyuma hatukuwa tunaona hizi tabia tabia za Sky zenye anafanya fanya, hizo maneno zenye anaongea ongea, hatukuwa tunaziona. So that means kuna kitu inaendelea yenye hatuwezi jua, Yenye hatuwezi tukajua ni nini. Usi ule Sky tulikuwa tunajua, Sky amechange na alichange ile wakati mama yao alipassingi hapo, like a month after mama yao amepass, mtoto alianza kuchange. Kwa mnakumbuka hiyo wakati Kanyari alikuwa amesema mambo ya trip haitakubalika, haitaenda. Kanyari alikuja akasema ati mtoto alimkasirikia. Mzazi nakwambia kitu lakini unakasirika. Ni kama wewe ndio unajua mfuko yake, ni kama wewe ndio unamfanyanga kazi, unaona? So jiulize maswali. Mimi sitaki kumalizia, lakini sijui niwaachie hapo ama nitafanya nini. But just share your opinions pale kwa comment section. What do you think? Do you think like kuna tu action inatakikana tu ichukuliwe? It's either Kanyari akuwe tu mkali once and for all, achukiwa na watoto wakijuanga at least amewarekebisha, in future watakuwa na shida yoyote, kuliko akuwe mpole awabembeleze and then in future wataanza kulia. Wataanza kulia ile msemo ya asiyefunzwa na mamaye wakuja kufunzwa na ulimwengu, hiyo ndio hatutaki. So what do you think? Subscribe, like, comment and share. Bye bye.